Mojawapo ya gari ambalo lilifungwa tangia jana na hamna shughuli yote imeweza kufanyika hapa, manake gari hili haliwezi kuondoka hadi maafisa wa kaunti ya Nairobi waweze kufika hapa na kuweza kutoa vyuma hivi ambavyo vimetumika kuweza kuhakikisha magari haya haondoki. So hili ni moja tu, kuna magari mengine ya Kenya Power ambayo yameweza kufungwa na pia malango mengine yamesalia kufungwa. Na dakika chache zilizopita NEMA walifika hapa kuhakikisha hali ilivyo na wakaweza kuondoka kuweza kufika katika ofisi za kaunti ya Nairobi kuweza kuwasilisha ile ilani ya kwamba waje wazoe hizi taka, wasafishe eneo hili, la usivyo.
Naye.
Mazima.
God have mercy upon us.
Ati sasa takataka kidogo ndio wanataka kuwatisha nayo, wamwage takataka. Enda muong'olee stima kwa hiyo pole, mutoe transformer yenu kwanza hapo. Mutoe transformer yenu hapo na mung'oe stima kwa pole, mung'oe stima zao zote, tuone kile watafanya. Wamwage takataka, kwani harufu, unaweza ogopa harufu? Waenda muong'olee stima kwa pole, mutoe transformer zenu, tuone watafanya nini. Walipe stima, kwani hao hawafai kulipa? Si walipe stima kama kila mtu mwingine analipa stima. Kwanza wawekee ya token. Wakitaka stima, taka stima walipe na token. Wawekee token sasa ndio wajue. Wakilipa hiyo deni muwawekee token. Kata hiyo stima kwa pole. Ati wanawamwagia takataka. Wanawamwagia takataka kama nani? Enda mtoe transformer zenu kwa hizo building zao. Muzichukue muziweke kwa store. Wakitaka hizo transformer walipe tena. Wanawamwagia takataka kama nani? Waambia muogopi. Kanjo si watu wa kuogopa. Kanjo mna deal nao vile wanatakanga. Enda muongolee stima vizuri sana. Mumefanya poa.
Uko na deni yangu ya last year.
Cheki, huyu jamaa 2 weeks ago nimemsaidia na 500, sawa? Kutoka hiyo day bro, Ashiki simu zangu.
500 bana. Mimi kutoka last year amekuwa na deni yangu kutoka last year na simkimbizi. 2 weeks unanikimbiza hivyo?
Bro, deni ya last year unataka kunihesabia?
Wewe pia nipe deni yangu ya last year bwana. Ona, simwambia tupatie.
Cheki, tuongee na
Mimi shida zenu mzitatue.
Sasa wewe uko?
Mimi siko.
Cheki, wewe nige tu deni yangu bro bana. Isikuwe tu mbaya.
Bro.
Fanya aje, wewe nige tu deni yangu.
Ai, hata mimi naenda na hii para basi. Kila mtu anaenda, kila mtu anaenda naye basi.
Uende na hiyo basi.
Ai.
Basi uende nayo.
Ai, si hivyo basi.
Ni hivyo.
Hata hiyo ingine basi.
Enda nayo.
Hata hiyo ingine. Ai. Ai, kila mtu aende na deni yake.
Naomba uridhike nafsi bwana.
Na ujifunze kulipa deni.
Hiyo ukifanya hivi utafeinti hapo mbele.
Taka Hiyo kichwa inakaa hivi hadi.
Enda nayo. Enda huko bwana.
You, governor. What you have done, hiyo ni mambo ya utoto. Unasikia, governor? That is very wrong. I totally beg to differ with you. These problems have been there. Si wakati yako peke yake. They have been there during Kisia's time. Yeah. Hizi shida yetu na Kenya Power zimekuwa during Aladwa's time. Yeah. They used to be there even during Kidero's time. Even during my time they were there. Now, I remember very vividly what I used to do. We know very well Kenya Power is also supposed to pay some taxes, I mean some rates even to the county on the way leaves. Eh? Way leaves, the spaces which they normally use kuweka their substations, kuweka their power lines, their transformers kwa county. Any open spaces which Kenya Power use, they are supposed to pay for them. We understand that. And I think you know that. Even rates in terms of the buildings they own in the city, for instance, the Stima Plaza huko mahali umedump takataka, K Electricity House mahali their head offices pia ziko, they're supposed to pay rates for those particular buildings which they own in the city. Now, this is what I used to do. Get nini unawadai kwa rates, kwa wayleaves, yeah? Compile your mahisabus, enda kwa boardroom yao ama ita CEO, We have an active case in court, I think at the High Court. We used to have the same problems with them. But mimi sikuwa nafanya drama ambazo zita affect the entire population of Nairobi. For instance, if you dump takataka at Stima Plaza within Ngara, you are affecting the people of Ngara. You are exposed to cholera. That Stima Plaza has other offices belonging to other guys. So you're not punishing KPLC. You're punishing residents of Nairobi who are your voters. Yeah. Mimi nikikasirika na wao, what I used to do, I used to clamp their cars. Yeah, or tow their cars na breakdowns za county. Yeah. That is what I used to do. Ama kidogo ukitaka kukasirika na wao, achana na other Nairobi residents, other guys who have got their private offices within Stima Plaza or Electricity House. Fungulia tu wao sewage kidogo wao wenyewe, not other people. Don't affect other people in your wrangles with KPLC, Bwana Governor. So hata wewe sio Kenya Power, yeah? Just angalia wapi kuna shida. Yeah? Governor, tumia stima, lipa. Because if you proceed na hii mambo ya upuzi, Governor, alafu KPLC pia waamue kuact, wakuzimie stima Pumwani Hospital, wakuzimie stima Mama Lucy Hospital, Mutuini Hospital. Yeah? You'll be exposing your own patients, yeah? Your own voters, your own people. So wacha ufala, wacha na hizo magribi zako mingi mingi. Wewe siwezi kukutusi because you're my friend, but ile njia unaenda sasa, governor, tuko karibu na kuvurugana na wewe. Tumekunyamazia ufanye kazi because we respect you as a friend. But sasa ukianza kuingilia wananchi wa Nairobi, tutakuvuruga. Wewe unajua kuvuruga, hata sisi tunajua kuvuruga. So tigawana kabisa kabisa. And serve the people who elected you. Wachana na hii stupidity, drama za upuzi. Fanya drama na ufanye kazi. But usifanye drama ambazo zita affect the larger people you serve. Tena na hiyo maneno. Eh? Na ukifanya hiyo mahesabu definitely utapata Kenya Power wanakudai pesa kidogo juu. Lipa wao kidogo kidogo. You serve the same government, you guys. Lipa wao 30 million, 10 million, 20 million, 100 million. Yeah, this is what I used to do with the CEO who was there during my time nikiwa kwa ofisi. So please, hatuna chuki na wewe, hatuna ubaya na wewe, but wacha na hizo drama na hizo takataka. Wewe chief officer Mosiria Environment, enda collect hizo takataka pale utoe, wacha kuexpose wananchi wa Nairobi. Yeah? Wacha kuwa mnaharibu ile kazi ambaye mmefanyia Wakenya. So gavana wewe, enda pole pole. It was unnecessary kumwaga takataka. If you go wrong, we have to tell you. Yeah? If you go wrong, we have to tell you. Yes, I rest my argument for now.
Si watakuja kutoa. Si watakuja kutoa, si wamwage.
Mutatoa tu.
Basi ni yao.
Na sasa watu ni waoga aje kwa nini watu wadogo hivi? Hii ni madharau gani?
Ukidaiwa pesa ulipe, sio fujo. Ukidaiwa pesa,
Kwani nini hatujalipa?
Ha?
Na wao wako na deni yetu pia.
Si sisi tunawadai sasa, badala ya kulipa wanaleta fujo.
Kwani sisi hatudai kanjo? Si tunawadai. Sasa Kariuki sema ikatwe hata ile mahospitali na primary zote vile tulikuwa tunafanya. Si upeane hiyo order ifanywe vile tulikuwa tunafanya.
Inataka itolewe kepo yao huko.
Tunakatanga Kariuki.
Enyewe hii Kenya iko na vituko. Ati Nairobi City County wameenda wakamwaga uchafu kwa entrance ya KPLC huko CBD. Ati apparently KPLC hawajalipa land rates amounting to 4 point something billion. Sasa Nairobi City County wameamua leo kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya, wamepeleka uchafu yote huko. Yenyewe hii Kenya we.
Unfortunate incidences of disconnection of water
And a blockage of the sewer lines, not just here at Stima Plaza, but in our other offices within Nairobi County. This makes us not able to continue offering services to Kenyans on this morning.
What is the source of dispute?
Thank you. We have had a long-standing issue with Nairobi County in regard to payment of their bills. We offer a service, an electricity service, and we expect that once we offer the service, we bill for the supply and the customers pay us back. Nairobi City County over time has continued to raise issue with their bills, and we have had discussions. Over the last 2 years, we went to a process together with them to look at their dispute. And our team, together with their team, went out to verify the supplies, to verify the bills, and the process is just near completion. So we had an arrangement with them. We agreed at the end of last year. We sat together and we agreed that the bills that have been reconciled so far, they would start paying. They made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. We have written reminders to them without response. And last week, we went ahead and disabled the supply at their installations because of unpaid bills. Remember that bills paid to Kenya Power is revenue that serves the entire energy sector. We collect revenue on behalf of the generators, on behalf of the transmitters, on behalf of the entire sector, even the regulator. And then the revenue is distributed according to the tariff. So having bills that are unpaid renders a dent to the energy sector, and this is not acceptable. This morning, for unknown reasons, the county has decided to place garbage at our doors. We are not able to offer service to Kenyans, but I want to quickly assure Kenyans that we are working around this. We are working with our teams to see how to get information from the field and to attend to the issues that our customers are raising so that our customers do not get adversely affected by this action. But this action is very unfortunate. We do not know why the city county has chosen to go this direction. We sat, they made a commitment on their own, and we agreed that they would pay their monthly bills and a portion of their arrears in an agreed way. But why they have chosen to go this way, we do not understand. Last week, after we disconnected their supplies, they came to us. They wrote to us and committed themselves on how they will make good their default following our arrangement in November. After coming to us on Friday, we restored their supplies, and we knew that this issue has been addressed amicably, and therefore we will move forward. They will make their installment payments even as we continue with our relationship. So it is very unfortunate that this morning Nairobi County has chosen this direction. We are made to understand they have done this in our other offices at the CBD. They have even blocked the sewer at the CBD. This renders both Kenya Power and the neighborhood not able to carry out their duty to the citizens of Kenya. And this gives us bad light to the public as well.
Hili ni mojawapo ya gari ambalo lilifungwa tangia jana na hamna shughuli yote imeweza kufanyika hapa, manake gari hili haliwezi kuondoka hadi maafisa wa kaunti ya Nairobi waweze kufika hapa na kuweza kutoa vyuma hivi ambavyo vimetumika kuweza kuhakikisha magari haya haondoki. So hili ni moja tu, kuna magari mengine ya Kenya Power ambayo yameweza kufungwa na pia malango mengine yamesalia kufungwa. Na dakika chache zilizopita NEMA walifika hapa kuhakikisha hali ilivyo na wakaweza kuondoka kuweza kufika katika ofisi za kaunti ya Nairobi kuweza kuwasilisha ile ilani ya kwamba waje wazoe hizi taka, wasafishe eneo hili, la usivyo.
Hey, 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 hey. Hii mambo imechacha kabisa. Saa hii mambo ya KPLC na Nairobi City Council imechacha zaidi. Kama ulifikiria ni jokes, leo imeingia ni ngapi? 2. Ah, si nini Nairobi City Council kidogo kidogo walienda wakapaka malori zao hapo nje ya ofisi ya KPLC nini nini. Ilibidi leo watu wa KPLC wame work from home juu ya current situation in the office is not current at all at all. Wachana na hiyo, hiyo ni sawa. Unaweza sema maybe walipark malori na matakataka, hiyo ni sawa. But sasa sewage kidogo hapo kumeloa sewage, hakukaliki harufu nini, na mambo ni stima tu. Sahii mzazi yako tu anaangalia watoto wake wakisumbua. I hope wakipunguzia nini stima pia si wengine tapunguziwa juu nimenunua token leo. I'm not happy.
Wonders shall never cease in Kenya.
As long as we are alive. Nasikianga wengine wakisema Kenya hatuhami. Yaani Nairobi City Council wamekuwa wakitumia stima ya Kenya Power bila kulipa. Na mimi najiuliza, kitambo hii deni ifike 4.8 billion, Kenya Power walikuanga wapi? Na hii 4.8 billion tangu Sakaja akuje kwa ofisi, now it is over 2 years Sakaja akiwa kwa ofisi, hajawahi fikiria kwa akili yake aone anafaa kulipa hii deni. Sasa Kenya Power wameenda kudai Nairobi City Council pesa yao, Nairobi City Council wakajam. Wakachukua takataka zote wakamwaga nje ya Stima Plaza na wakafungia kila mtu ndani. Nasikia wamemwaga mpaka sewage. Kwa sababu watu wameenda kudaiwa pesa, so hawataki kulipa deni, wanataka kutumia stima bure by force. Come rain or shine, they must use that power for free. Anyway, Kenya Power, the battle against Nairobi City Council, you cannot win. Just give up. Apatia watu stima. Unasikia sasa Kanjo ameanza kusema, oh, Kenya Power na oh, inaitwa land rates ama whatever it is, amounting to some couple of billions. So the war against Nairobi City Council hamwezi win. Patia watu stima, ikishindikana endeni kwa Ruto ama kwa Martha Koome, hiyo maneno ikuwe settled. Stop treating Kenyans to theatrics zenye hazina maana. Eh? Anyway, wonders shall never cease. Kenya hatuhami. Wacha hawa watu watu entertain kidogo, tusahau shida ya Kasongo.